Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, na Mungu ametupa neema tuzidi kujifunza, tuzidi kuelewa, tuzidi kufahamu, lakini pia na kutembea katika ufunuo wa Kristo kwenye maisha yetu kwa kila hatua, iwe ni kwenye mahusiano, iwe ni kwenye imani, iwe ni kwenye mafanikio ya kifedha au chochote tunachokifanya hapa duniani. Tunapokuwa nje ya ufunuo wa Kristo kwenye maisha yetu, tunachelewa, tunapoteza muda na wenda tunapoteza matokeo makubwa. Leo tuna topic inasema hivi kwamba ndoa au mahusiano yako ulionayo hata kama yalitaka yavunjike ndani ya dakika 5, ukifanya haya 9 utayaokoa. Ni ndoa au ni uchumba sahihi? Ukiweza kufanya haya mambo 5 utaweza kuokoa kitu chochote kinachotaka kuharibika ndani ya dakika 5 tu, na Yesu Kristo atakusaidia. Kitu cha kwanza, jifunze kusamehe, kuachilia. Usimlazimishe yule apokee msamaha wako, mwachie uhuru. Yaani mtu ambaye amebadilika, msamehe, mwachilie na usimlazimishe apokee msamaha wako, wewe mwachie uhuru. Lakini cha pili, omba msamaha kama umemkosea yule mtu, na unaweza kuomba mara moja. Lakini pia omba kwa kumaanisha, usimlazimishe akusamehe. Lakini cha tatu, omba rehema kwa Mungu. Yesu Kristo ndo njia pekee ya msamaha wa mwanadamu ambaye ametenda kosa. Kama umemkosea na hata kama hujakosea wewe, omba rehema kwa Mungu. Mwambie Mungu, nisamehe kwa sababu 1, 2, 3. Maana maandiko yanasema afichaye dhambi zake hatofanikiwa. Lakini cha nne, sitisha mawasiliano haraka na yule mtu ambaye ameamua kukukataa. Lakini pia jitahidi kwa vyovyote vile usiwatumie ndugu, jamaa, marafiki kuzidi kupambana kuwalazimisha kwamba yule mtu akurudie na kuwaambia wamshawishi. Tano, usioneshe kupaniki wala kujuta wala kuwa mhitaji kwa hayo mahusiano. Ni kwa sababu hujamwacha mtu wala hujamkosea mtu, wewe ulikuwa unaishi maisha ambayo yanampendeza Mungu. Kwa hiyo hutakiwi kupaniki mtu anapokuacha, na ukijichunguza ukaona ulikuwa unafanya haki, unatenda haki. Kama ulikuwa hautendi haki, basi jua umevuna ulichopanda. Lakini kama ulikuwa unatenda haki ndani ya ndoa au ndani ya uchumba, lakini mtu kaamua kukuacha aidha kwa sababu ameenda kwa wazinzi au ameamua tu kukuchukia. Sasa unachotakiwa ni kuishi maisha ya kutopanic. Lakini ukimwomba Mungu, kumbuka mahusiano mengi ya ndoa yana vita kiroho. Sasa watu wengi huwa tunaenda kimwili kuliko kiroho, ndio maana wengi tunaharibiwa. Hatuna muda wa kuomba, kusoma neno, kumtegemea Mungu, kumtumainia Mungu. Lakini kitu cha sita, usiwe mtu aliyepaniki wala kata tamaa. Hicho ni kitu cha msingi. Yaani usikubali kukata tamaa kwa sababu mtu fulani kakuacha. Unachotakiwa ni kuzidi kuwa na malengo, kufanya jambo la maana kwenye maisha yako na kuzidi kupiga hatua ya msingi bila kuchoka wala kukata tamaa. Lakini kitu cha saba, kuwa mkimya, usiongee sana wala usimlaumu mtu yule. Wewe uzidi kumshukuru Mungu na kusonga mbele. Maandiko yanasema mshukuru Mungu kwa kila jambo, ndo maana ndo mapenzi ya Mungu. Soma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 16 mpaka 18. Lakini kitu cha nane, lazima uwe tayari kusoma red flags. Kuna watu tuko nao kwenye mahusiano lakini ni bendera nyekundu. Kuna ishara utaziona kwanza zinaanza kutokea mapema. Kuna maneno yataanzishwa, kuna lawama zitaanzishwa, kuna vita zitaanzishwa. Hizo ukianza kuzigundua, anza kujua namna ya kudili nazo ili usije ukajikuta tatizo limeshakuwa kubwa wewe bila kujua. Lakini cha tisa, jua muda sahihi wa kuchomoka na kuanzisha safari yako kama ni kwenye uchumba. Lakini kwenye ndoa lazima uwe tayari kuvumilia, kwa sababu kitu pekee ambacho kinaweza kuvunja ndoa kama ni mwenzi wako ameenda kuzini, hicho ndio kinaweza kuharibu ndoa. Lakini sababu nyingine yoyote inahitaji uvumilivu. Sasa uvumilivu ukiona umeshindikana, labda mtu anataka kukuua, Unaweza kumwachia uhuru kwanza kwa muda, na hata kama ukimwachia uhuru ukasema ngoja nikae mwenyewe, basi hutakiwi kuoa wala kuolewa, kwa sababu ukioa au kuolewa basi unazini na utakuwa haujafungika. Yule ambaye mmeachana kama akifa, sasa ndo utaweza kuweza kuoa au kuolewa, kwa sababu unakuwa haufungiki tena. Lakini ukiachana na mwenzi wako, kama si kwa sababu ya uasherati, basi umefungika. Popote unapokwenda, yeyote unayeanzisha mahusiano naye, ina maana unazini. Kwa hiyo uwepo wa Mungu utapotea, na mwisho wa mwisho umeshafungua milango ya hasara na kwenda jehanamu ya moto. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa uzidi kuzingatia haya niliyokufundisha, huku ukijua kwamba Mungu anaweza kutetea bila kujali nini. Mungu akupe neema, Mungu azidi kukufundisha, Mungu azidi kukuelekeza, lakini pia Mungu azidi kukufungulia milango ya ndoa, ya kurudisha mwenza ambaye labda ameachana, ametoana talaka, au muda mwingine mpo kwenye mahusiano bado hamjapeana talaka, au muda mwingine ni kwenye mahusiano ya uchumba ambapo ni mtu ambaye mlikuwa na malengo naye, sasa amebadilika. Haya mambo niliyokufundisha huwa yana nguvu sana kiroho na kimwili ya kuweza kubadili maisha ya mwanadamu. Lakini yote kwa yote, jifunze kujipendezesha, kuishi maisha ya furaha, kula vizuri, kulala vizuri na kuishi maisha ya kumtukuza Mungu. Unapofanya hivyo, ina maana utaweza kushinda. Kumbuka, inapofika hatua mwanadamu ameanza kukukataa, kukuona hufai, lazima ujue muda mwingine mwanadamu yuko hivyo. Kama jinsi ulivyokuja mwenyewe, utaondoka mwenyewe. Kwa lazima uwe tayari kusoma, kusimama muda mwingine, ili usizidi kuishi maisha ya mateso kwa kitu ambacho unaweza kukiepuka, na ni kitu ambacho ni cha muda tu, kwa sababu hata yule anayekupa mateso au aliyekukataa, kuna wakati na yeye ataenda motoni au ataenda ahera. Sasa hutakiwi kupaniki kwa ajili ya vitu vinavyoharibika, bali upambane kuwa na kitu kisichoharibika ambaye ni Bwana Yesu Kristo atakayedumu ndani yako ili akufundishe yote, akukumbushe yote, na wenda anaweza kuwa ni msaada wa kumtegemea maisha yako yote. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.